Vyakula kupanda, mama, ni kutoa wasiwasi. Mafuta yanapopanda basi kila kitu huwa kinapanda. Umesikia Mheshimiwa Rais juzi kapunguza tozo za kwenye mafuta. Kwa hiyo zile tozo zimepunguzwa na imani vyakula kila kitu kitashuka bei kwa sababu ya mafuta. Kwa hiyo tumpe muda mama, ndio kaingia na miezi hizi ni changamoto amezikuta, anakwenda anazitatua taratibu taratibu. Ni mwanamama anayejielewa, ana uchungu na Watanzania hususan wanawake. Wanawake oye! Nani mama pale umezungumzia kuhusu barabara, biashara. Naomba nikutoe hofu, kama umepewa barua kuhama hapo, kuna sehemu mnatengewa maeneo maalum. Pale ni barabarani, pia ni hatari kiusalama. Sio kwamba mnafukuzwa, hapana. Rais hana roho mbaya namna hiyo. Hilo ni agizo la serikali. Tuwe salama zaidi. Tutatengewa maeneo, sio ni sisi tu Kinondoni, ni nchi nzima. Watu wakae wawe salama, mtafanya biashara zenu salama, wala msiwe na wasiwasi. Ni mpango tu wa serikali. Naomba niwatoe wasiwasi, hilo liko ndani ya himaya ya manispaa, msiwe na wasiwasi, litakwenda vizuri. Mtatengewa sehemu nzuri za biashara kwa sababu kuna masoko. Hili soko mnaloliomba la Kinondoni pia litatengenezwa. Ina maana likitengenezwa wafanyabiashara wengi watasogea pale, ina maana soko litaendelea. Tandale tunajenga soko kubwa, yataendelea yani masoko na masoko, masoko na masoko. Hii ni miradi mikubwa ya serikali ya kimkakati. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi, mtakuwa salama tu, wala msihofu.
Kwa niaba ya madiwani wenzangu wa viti maalum, ziara yetu ya kuangalia uhai wa chama na jumuiya na kuangalia utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi ndani ya manispaa yetu ya Kinondoni kwa kata zote 20. Leo tuko kata ya 7. Toka tumeanza ziara tunaendelea vizuri. Tunaishukuru serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi kwa utekelezaji wa ilani mzuri. Tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia. Tunamshukuru Mstahiki Meya wa Manispaa ya Kinondoni na mbunge wetu wa jimbo la Kinondoni. Tuko hapa katika kata ya Kinondoni. Pia tunamshukuru diwani wa kata hii kwa utekelezaji mzuri wa ilani. Hatukukuta changamoto kubwa sana ndani ya kata ya Kinondoni, kwa hiyo tuna imani Mheshimiwa diwani anatekeleza ilani vizuri sana ndani ya kata ya Kinondoni. Nashukuru sana, asanteni sana.